Vicky Simba, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Kwa nini unajiita Vicky Simba?
Ni kwa sababu naipenda Simba yangu, ndio maana napenda sana kujiita Vicky Simba.
Okay. Leo tulikuwa kwenye hamasa ya nini ya game ya Jumamosi ya tarehe 2 Simba na Jwaneng Galaxy. Vipi mwitikio?
Mwitikio kama wa mashabiki na wanachama, sisi siku zote kwenye mechi kubwa lazima wanachama na wanasimba tuitike kwa wingi uwanjani, kwa sababu tunajua ni mechi muhimu na ni mechi yenye nguvu kwetu na ni mechi ambayo sisi tunazitaka pointi tatu, iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo mwitikio lazima uwe mkubwa, kwa sababu sisi wanasimba tunajua nini tunachokitaka na ni lazima tukipate. Kwa hiyo mwitikio siku zote sisi kama wanahamasa, na tukiwa kwenye hamasa kubwa kama hii kuelekea mchezo wetu dhidi ya Galaxy siku ya Jumamosi pale tarehe 2 Benjamin Mkapa, mwitikio lazima uwe mkubwa sana.
Okay. Tumeona watani lakini wameshatangulia robo finali, na wanachojivunia zaidi kwamba wametangulia robo finali lakini wana game moja mkononi. Nyie mnasubiri mpaka game ya Jumamosi, maana yake matokeo yakiwa tofauti hamtoweza kwenda robo finali, mtakuwa mnamwangalia mtani akiwa anashiriki mashindano ya kimataifa.
Sio kwa Simba. Simba hawezi kukaa na mwangalia mtani kwamba ameshiriki mashindano ya kimataifa sisi tumebaki nyumbani. Kwa sababu ukiangalia historia yote huko nyuma tulikotoka ni sisi ndo tumewabeba. Simba Sports Club tumechukua, tumeenda mara ngapi? Misimu minne mfululizo tunaenda sisi tu. Na sisi tumebeba timu nne hapa ndani. Mara nyingi sana tumeshazibeba. Hata wao pia wamepita kwenye mgongo wetu sisi kwenda kule. Kwa hiyo hata pale walipofika leo, heshima ya kwanza inatakiwa watupe sisi Simba. Kwa sababu bila sisi wao wasingeenda kokote. Kama sisi tungefanya vibaya miaka hiyo ya nyuma iliyopita na wao wangefanya vibaya, nani angeenda? Tungebaki hakuna mtu hata mmoja angeenda klabu bingwa. Lakini Simba alinyanyuka kidete na akanyanyua timu nne bora Tanzania na ikiwemo Yanga, akanyanyua ikaenda, na mpaka alipo pale ni kwa sababu ya heshima ya Simba na nguvu za Simba. Kwa mimi siwezi nikaona kwamba anajivunia huko mtaani kwamba yeye yuko bora, ana kikosi bora na amevuka, na Jumamosi labda anatuombea sisi mabaya kwamba sisi ambao tulimpeleka yeye ambao yuko kwenye nafasi kama ile pale mpaka sasa hivi sisi tukae yeye aende, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu tukija kwenye swala la ushindi, Simba Sports Club siku zote sisi, nakumbuka msimu uliopita nadhani tulimkunguta Horoya goli 7 pale Benjamin Mkapa. Walianza kuimba hivyo hivyo. Tulienda sisi tulikuwa tuna pointi 6 tu na wakaanza kusema hivyo hivyo, sisi tunaenda kutolewa Benjamin Mkapa, na walikuja kushangilia kutuzomea sisi wakishuhudia kwamba Simba leo hapa lazima atolewe na Horoya. Lakini Simba Sports Club siku zote akiwa anaitaka robo finali na akiwa na jambo lake, yani anakuwa ni mwingine kabisa. Kwa hao ambao wanaona sasa hivi tuna kina Pa Omar Jobe ni wengine kabisa tofauti. Hizi sura ambazo wameziona kwenye mechi ambayo tumecheza dhidi ya Geita, Azam, tumekuja kucheza na nani au Mashujaa na Tabora United, hizo sura wasitegemee kuziona tena. Hizo sura za wachezaji wanakuja ni Simba, Simba kweli, Simba Sports, Simba Sports kweli, mnyama mnyama kweli. Kwamba Simba akiwa anataka pointi zake tatu muhimu kwenda mbele kwenye robo finali lazima achukue. Na sisi wakumbuke kabisa hawa wanaokuja kutucheka Jumamosi sisi tunawasubiri, kwa sababu Simba hachezi sehemu nyingine, ni nyumbani. Ule uwanja ni wa kwetu sisi, kwa sababu hata ukiangalia historia ya uwanja jinsi ulivyojengwa ni kwa sababu ya heshima yetu sisi na rais marehemu nadhani ashafariki William Mkapa ndo alijenga ule uwanja kwa heshima ya Simba Sports Club. Na hata lile jina la Mkapa tumelienzi sisi kwa heshima yetu sisi, kwa sababu tunajua maana ya Mkapa ni nini. Mkapa heshima kubwa imeupata kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo hata kesho kutwa Jumamosi tunaenda kuionyesha heshima ya Tanzania kwamba sisi ni bora zaidi ya Yanga, sisi ni bora zaidi yao, na sisi ndio tuliowanyanyua wao kuwapeleka hapo walipo. Kwa hiyo hata ushindi wa Jumamosi lazima tuuandike pale Benjamin Mkapa.
Wameshinda 4 juzi. Tutegemee na nyie kuona kwa ajili ya kupindua matokeo ya walichokifanya wao juzi.
Hatupo kwa sababu ya kushindana kwa magoli. Sisi hatupo. Kama mnakumbuka mchana, semaji letu la CAF Mohamed Ali aliongea pointi moja akasema sisi hatuendi kuchukua magoli mengi. Simba Sports Club mkiona ameshinda goli moja ndio alama zetu tatu tunazitaka. Kwa hiyo sisi hatuna zile desturi kwamba wao wamemfunga mtu goli 4 na sisi Simba Sports tukalipize tu kwamba kwa nini Yanga ameshinda goli 4 sisi tushinde moja. Ushindi hauhesabiwi kwa magoli, ushindi unahesabiwa kwa points. Na utakuja kuona hata kwenye imekuja ni takwimu nadhani za ligi ya mabingwa, timu ambazo ziko bora pale juu, utakuja kuona Simba Sports Club ni yuko namba 5, yeye yuko namba 12. Kwa nini? Kwa sababu bado Simba ni bora. Umeona? Wao juzi wameshinda goli 4 lakini bado wako chini nafasi ya 12. Simba Sports Club ambao wanaisema ni mbaya, ni mbovu, ina kikosi kibovu, lakini sisi ndo bado ni bora, tuko pale juu. Umeona? Kwa hiyo utakuja kuona heshima yetu sisi bado ni kubwa zaidi yao. Utakuja kuona sisi kama Simba Sports Club siku zote heshima yetu ya Simba Sports Club itadumu na itadumu milele. Kwa hiyo sisi kama wana Simba hatuwezi kuteteleka kwamba Simba labda imeshinda goli moja.
Mimi naweza nikasema mchezo ule tunauhitaji sana pointi tatu. Hatuna uhitaji mwingi wa magoli. Sisi alama tatu kwanza, magoli baadaye. Kwa sababu tunajua kama ni magoli sisi Simba tushashinda sana. Magoli mengi tushafunga sana. Timu nyingi tushafunga sana magoli mengi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, dua zetu kwa Mwenyezi Mungu ni alama tatu muhimu kibindoni, basi tufuzu twende mbele.
Kabla tujaingia kwenye mechi ya leo, wito wako kwa mashabiki aliyoko nyumbani hana mpango wa kuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, wito wako ni nini?
Kwanza naweza nikasema siku zote shabiki anayebaki nyumbani kwenye mechi muhimu kama hii sio shabiki wa Simba. Au ni naweza nikasema ni shabiki mnyonge sana, kwa sababu shabiki yoyote wa Simba Sports Club hawezi akashindwa kukata kiingilio tiketi shilingi 5,000 kuja kwenda Benjamin Mkapa kumwangalia mnyama na jambo gani. Umeona? Lakini Simba Sports Club yoyote ambao yuko kwenye huu mji, tunaona kuna wageni wanatoka Mbeya, wanatoka Morogoro, kuna wengine wanatoka Mwanza, wameshaanza safari kuja kuelekea katika mchezo huu. Kuna marafiki zangu mimi wako Kenya, wametoka Kenya wanakuja hapa kwa sababu ya mchezo huu. Sasa mimi nitashangaa na nitaona ajabu shabiki ambaye yuko hapa hapa Dar es Salaam anaenda kukaa kwenye vibanda umiza, anakaa nyumbani na familia anaangalia mpira. Ule ni uoga na ule sio ushabiki, bali ni wale ni wafuata upepo. Lakini sisi wenye timu yetu Benjamin Mkapa tunaijaza. Benjamin Mkapa itatakata hata zile ngazi, hakuna njia ya kupita siku hiyo. Na sisi ni kawaida yetu kujaza uwanja. Sio wale juzi wamejaza upande mmoja wanachukuliwa na kamera upande mmoja alafu wanajisifia wamejaza uwanja. Sisi hatuko hivyo.
Okay. Hitimisho la hamasa ya leo itamalizika leo hapa Chamazi, na hapa itahitimishwa kwa mechi ya Simba dhidi ya TRA ya Kilimanjaro kwenye kombe la FA. Hitimisho hilo unatamani liweje?
Wale ni watoto wadogo tunaonea huruma. Mimi naomba tu Simba isiwapige nyingi sana kwa sababu ni watoto wadogo. So sisi tuseme ni hamasa yetu tu, tumekuja kwenye hamasa, hatujaja kwenye kuangalia mechi. Kwa sababu ukija kusema kwamba Simba inaenda kushindana na timu ile, ni timu ndogo sana, ni watoto wadogo sana, ndio kwanza wamelelewa. Yani kama ni mtoto mchanga ndo ameanza kunyanyua mguu kutambaa, yani ameanza kwamba na yeye anajifunza kutembea. Hata sisi wale tukisema tuwaonee sana, tukiwapiga goli nyingi 10, 10 na ngapi tunaonea. Kwa hiyo sisi tukiwapata goli zao 4, 5, 6 kawaida tu. Yes, hii hamasa yetu itakuwa ni ya mshamsha zaidi kuelekea kesho, maana hamasa kuu kesho ndio tunaanza rasmi.
Okay, kwamba
Leo ilikuwa ni ufunguzi tu wa hamasa.
ya leo ilikuwa ni ufunguzi?
Yes.
Eh bwana. Sawa.
Haya, okay, nashukuru. Ila pia naweza nikasema niwakumbushe mashabiki wakumbuke kukata tiketi zao. Tiketi bei rahisi, kuna 10,000, kuna shilingi 5,000, 20,000, 30,000, ni bei rahisi. Unaweza kukata tiketi yako kupitia kwenye simu, mitandao, kuna vituo vipo vingi. Unaweza kukata tiketi kuja kumuona mnyama, kwa sababu mimi ninavyosema unakuja kumuona mnyama ninamaanisha na ninajua lazima tuondoke na alama zetu tatu. Uhakika tunao na nguvu tunao na nia tunayo na tunajua ushindi ni wa kwetu. Kwa hiyo mimi sitatamani kuona mwana Simba yoyote mwenye uchungu na timu yake, mwenye mapenzi na timu yake anakaa nyumbani eti anaangalia Simba Sports Club kwenye TV. Hiyo itakuwa ni utovu wa nidhamu. Yes.
Asante.